Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni katika iman, sote twafahamu kwa ya kwamba Iblis alayhi laana, kuna watu ambao anawapenda, kadhalika kuna watu ambao anawachukia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aeleza katika hadithi yake asema, siku moja Iblis alayhi laana, Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati alipomtuma akamkujia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huku akiwa amejibadilisha katika sura ya mzee na huku akishikilia kijifimbo. Ndipo Iblis alipofika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamuuliza, man anta? Mtume akamuuliza Iblis, wewe ni nani? Iblis akasema, mimi ni Iblis. Akamuuliza Mtume, kwa nini umekuja hapa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomuuliza hivyo, Iblis akamwambia, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amenituma kwako nikukujie na kila swali ambalo takalo niuliza mimi nikuwe tayari kukujibu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposikia hivyo, basi akamuuliza, ni wapi maadui zako? Iblis akamjibu, hakika maadui zangu ni aina ya watu 15. Akamwambia, ni wakina nani hao? Iblis akasema, wa kwanza kabisa ni wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iblis kwa kuwa alikuwa akimchukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Kwa sababu gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hachezewi na Iblis. Ndio maana Iblis alikuwa hapati nafasi, ndio maana akamfanya kuwa ni adui wa kwanza kwake. Akamuuliza, haya, kabla yangu baada yangu mimi ni nani mwingine? Akasema Iblisi akasema, mtu wa pili ni tajiri ghani mutawaddi, ni tajiri ambaye anajishusha chini, ananyenyekea. Tajiri huyo anajishusha mbele ya maskini, tajiri huyo ananyenyekea kwa kila kiumbe, yeye ako mutawadhi, ako chini ya kila kitu, hajionyeshi pamoja na utajiri wake. Akiwa na matajiri wenzake anajishusha, akiwa na maskini anajishusha, yani pamoja na cheo chake chote, mtu kama huyo anajishusha. Mtu kama huyo Sheitan anamchukia sana, ni katika baadhi ya maadui wa sheitani. Mtu wa aina ya tatu, Iblisi kwanza amesema ni watu 15, lakini sisi tutataja watu watano tu peke yake. Mtu wa tatu akasema ni mfanya biashara ambaye ni sadiq, ambaye mtu kama huyo ana biashara zake, yeye ni mkweli katika biashara zake. Ikiwa atafanya biashara zake, basi yeye anakuwa ni mkweli. Ikiwa atapima katika mizani, basi mizani yake anaifanya kisawasawa. Basi mtu kama huyo kadhalika sheitani anamchukia sana. Mtu wa tatu, mtu wa nne anasema ni mtu ambaye anafanya tauba na huku katika tauba yake anakuwa thabit katika tauba yake. Mtu ambaye anapomkosea Allah subhanahu wa ta'ala akarejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala na Allah kishamsamehe, basi mtu kama huyo hakui tayari kuingia katika yale machafu ambayo ameyafanyia tauba. Mtu kama huyo kadhalika sheitan anamchukia sana, bali ni adui yake kabisa, hawapatani na sheitani. Mtu wa mwisho katika maadui za sheitan ni mtu ambaye anaamka usiku na kujipinda katika ibada na kufanya ibada, kusali visimamo, kusoma Qur'ani, kila aina ya ibada. Mtu kama huyo anaamka usiku hali ya kuwa watu wamelala. Mtu kama huyo sheitan anamchukia sana, ndugu zanguni katika imani.
Basi hao ni watu aina tano ambao sheitani ni maadui zake. Sheitani hapatani na hao watu, bali anawachukia sana. Baada ya kumaliza kumtajia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu 15, ingawa sisi tumechukua watu watano, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, ni wapi sasa marafiki zako? Kwa kuwa ameshamtajia maadui zake, akamtajia pia, anataka amtajie watu aina ya marafiki zake. Mtume Ibilisi akasema, hakika marafiki zangu ni watu wa aina 10. Watu wa aina 10. Na hapa katika watu wa aina 10 tutachukua kadhalika watu watano. Tutaangalia ni gani rafiki yake ya sheitani. Mada hii itatufanya sisi tuweze kujiangalia, je, tupo katika adui zake ama tuko katika marafiki wa sheitani? Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atusaidie tuweze kuwa miongoni mwa wale ambao ni maadui zake wa sheitani. Mtu wa kwanza akamwambia, ama katika marafiki zangu, masahiba wangu, watu ambao mimi nawapenda sana ni ghaniyun mutakabbir, ni mtu ambaye ni tajiri, ambaye ni mwenye kiburi, mtu ambaye hajishushi kwa watu ambao ni maskini, bali yeye ni mtu ambaye anaona tayari mambo yake yote ameshanyooka, basi anajiona yeye ndiyo yeye, basi yeye anakuwa na kibri, ambayo ni tajiri mwenye kiburi. Mtu kama huyo ni rafiki yake sana sheitani. Mtu wa pili akasema ni mfanyaji biashara ambaye ni khain, mwenye kufanya khiana katika biashara zake. Aidha anauza vitu ambavyo haviko katika njia sahihi, lakini yeye anavipamba basi na kuwadanganya watu ili biashara zake ziende. Watu kama hao basi sheitani anawapenda sana. Katika mizani watu wanapunguza katika mizani, katika biashara zao wanataka wao wapate zaidi. Basi watu kama hao, ndugu zanguni katika iman, ni marafiki zake sheitani. Huyo ni mtu aina wa pili. Ama mtu aina watatu, Iblisi asema ni sharibul khamr, mtu ambaye anatumia kinywaji cha pombe. Na hii ndilo jambo ambalo limeenea katika mujtamaa, kwa kuwa hata vijana wa Kiislamu maal asaf alshadid kwa sasa wanatumia haya madhara ambayo watu wanatumia ni pombe. Ndugu zanguni katika imani, vijana wa Kiislamu kwa sasa wanatumia mambo ya ulevi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kichwa cha maovu ni pombe. Endapo utakapokunywa pombe utazini, endapo ukinywa pombe basi wewe utaua. Kila jambo ambalo ni libaya wewe uko radhi kulifanya maadamu umekunywa pombe. Kwa hivyo mtu ambaye anatumia kinywaji ambacho ni cha ulevi, basi tuelewe kwa ya kwamba mtu kama huyo ni rafiki yake sheitani. Mtu wa nne ambaye ni rafiki yake wa sheitani anasema sahibu zina, ni mtu ambaye hawezi akajichunga mwili wake, ni mtu ambaye hawezi akakinaika na ndoa yake, ni mtu ambaye yeye anatumia tu, anataka kila mara azini wasichana wa watu, azini wake za watu. Mtu kama huyo ni rafiki yake ya sheitani. Mtu wa mwisho ambaye tumetaja watu watano, mtu wa mwisho ambaye ni rafiki yake wa sheitani anasema ni mtu ambaye anayepuuzia swala, mtu ambaye anayepuuzia kufanya ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala. Endapo atakaposikia adhana, endapo atakaposikia iqama ikisimama, basi mtu kama huyo anakuwa ni mwenye kupuuza. Hata kama swala itampita yeye haoni kama kuna shida kwake, na wala nafsi yake haishituki. Mtu ambaye anapuuzia swala, ndugu zanguni katika iman, mtu kama huyo ni rafiki yake wa sheitani. Ayuha alahibba, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwa ya kwamba hakika sheitani yuwatembea katika mwili wa binadamu kama vile damu inavyopita katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo tujichunge, tuangalie tuko wapi. Ikiwa sisi tuko katika marafiki zake, basi tubadilike tuweze kuwa miongoni mwa ambao ni adui zake sheitani. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.